Yes, hivyo unajua kwamba kuna vita vilivyodumu kwa muda mfupi zaidi kuliko hata muda wa kukaanga vitumbua? Kama mtu angeamua kupika makande hata kwa kutumia jiko la gesi, basi yasingeiva, vita hivi vingekuwa vimeisha tayari. Nikwambie tu, hii sio stori ya kufikirika wala stori ya kutungwa, bali ni ukweli wa kihistoria. Ilikuwa ni vita vya Anglo Zanzibar ambayo ilianza rasmi tarehe 27 Agosti mwaka 1896, huku vita hii ikishikilia rekodi ya kuwa vita fupi zaidi duniani ikiwa imedumu takribani dakika 38 tu. Sababu kubwa iliyopelekea vita hii kuwa moto ni baada ya sultani wa Zanzibar wakati huo Hamad bin Thuwain kufariki ghafla, na mtu aliyetakiwa kurithi madaraka Bwana Khalid bin Barghash aliamua kuchukua usultani bila ridhaa ya Waingereza, ambapo alikuwa na nguvu kubwa kwenye kisiwa hicho. Waingereza wakamwambia, we bwana, unashika madaraka bila kibali chetu? Hapana, haiwezekani. Wakampa muda wa kujisalimisha, lakini Khalidi alijifungia ndani ya kasri yake akiwa na jeshi lake dogo, huku akitegemea miujiza au msaada kutoka kwa mataifa. Ilipofika majira ya saa 3:02 asubuhi, Waingereza wakasema inatosha, wakaanza kushambulia kasri ya sultani kwa mizinga mizito kutoka kwenye meli zao baharini. Ndani ya dakika 38 tu kasri ilikuwa imechomwa moto, meli ya sultani ikawa imezama na askari wake wakawa wamekimbia. Khalidi naye alijificha kwenye ubalozi wa Ujerumani na baadaye akatoroshwa kwa siri kwa msaada wa askari wa Kijerumani. Baadaye, baada ya dakika chache hizo za mashambulizi, Waingereza waliamua kumweka sultani wao waliomtaka ambaye alikuwa ni Bwana Hamad bin Mohammed na kuendelea kutawala Zanzibar kama eneo lao la ulinzi. Ukiangalia vita vingine vilivyodumu kwa miaka, miezi au hata wiki, hii vita ya dakika 38 ni kama mzaa, lakini historia ina mambo mengi, ina mambo yake. Kuna vita vya sekunde, siku na miaka. Swali ni je, unadhani kuna vita vitakavyovunja rekodi hii ya vita ya dakika 38?